Vifo vya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 humu nchini, mtazamaji, vinaonekana kuongezeka kila uchao. Hii ni kulingana na ripoti iliyotolewa hii leo na shirika la Save the Children. Kulingana na ripoti hiyo, watoto ambao wanaozaliwa sehemu za mashambani wanafariki zaidi ukilinganisha na watoto ambao huzaliwa sehemu za mijini, na kwamba swala la utapia mlo na vile vile umaskini ndio adui mkubwa wa watoto hawa.
Mojawapo ya ahadi za serikali ya Jubilee iliyoanza kutekelezwa, kuondolewa kwa ada za kujifungua kwa kina mama katika hospitali za umma. Habari hii njema, hata hivyo, huenda ikapoozwa na ripoti inayodokeza kwamba watoto walio chini ya umri wa miaka 5 huenda wasisherehekee siku yao ya kuzaliwa ya miaka 5 endapo watapatikana na magonjwa tofauti yanayowaathiri, hasa kutokana na utapiamlo na umaskini.
We call on the government of Kenya and the Ministry of Health in particular to renew their efforts and to operationalize these strategies.
Serikali inachukua lawama kubwa kwa kulegea kutilia mkazo suala la kuimarisha afya katika hospitali za umma na kutoajiri wauguzi zaidi ili kuhudumia kikundi hiki cha watoto. Ripoti hii imetokana na utafiti uliofanywa na shirika la Save the Children iliyobaini kwamba kufikia sasa nchi ya Kenya haijatilia mkazo malengo ya maendeleo ya milenia ya kuhakikisha vifo vya watoto chini ya umri wa miaka 5 vimepunguzwa na afya yao kuangaziwa pakubwa ifikapo mwisho wa mwaka wa 2015. Na huenda wengi kati ya watoto hawa wanaozidi kufariki ni wasichana, idadi hii ikiwa asilimia 16 kando na wingi wao wanaotoka jamii zinazoishi katika hali ya umaskini.
The newborns are dying more than those ones who are older. And the first day of delivery, these guys, many of them don't survive.
Nchi za Tanzania, Uganda na Rwanda zimenukuliwa kwa ripoti hii kwa kupiga hatua kubwa ya kupunguza vifo vya watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.